Nao ndio wanaokutengenezea vidonda ndani ya moyo wako. Hao unaoamini kwamba ni mama yangu, ni ndugu yangu, ndio ambao wamekukalia kwenye vikao, wanatafuta ni siku gani tunamaliza huyu, ni siku gani tunamaliza huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hao ambao unaimba nao, kuna wengine unaimba nao wanakuambia mtumishi, una sauti nzuri, lakini wamekukalia vikao. Ni namna gani tunamweza huyu tukihakikisha hata kuimba na acha. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, akikutana na vita kwenye uimbaji usiache kuimba. Haleluya, haleluya. Hao ulionao kwenye huduma ni hao hao. Laiti kama ungelipewa macho ya rohoni kujua adui yako anayetafuta kukumaliza ni yupi, huyo uliyekaa naye ungemkimbia, kwa sababu hayuko salama. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Bwana anasema tumtegemee yeye peke yake, kwa maana yeye ndiye kimbilio letu, kwa maana yeye ndiye msaada wetu, kwa maana yeye ndiye kila kitu kwetu. Haleluya, haleluya. Ninatamani kusikia kigelegele kwa Bwana. Pigia tena Yesu kigelegele kizuri. Haleluya, haleluya. Unaweza ukakutana na vita, aidha ni kwenye ndoa yako, aidha ni mahali unapokaa, aidha ni kwenye huduma ulio nayo. Nataka nikwambie majibu yake sio kusema sema na kuambia watu ninapita hapa, ninapita hapa, mahali nilipo, mahali na vitu navyokutana navyo sio vya kawaida. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, huo sio ushindi wako. Walivyokuwa wanaendelea mbele kuimba, wanasema utashinda kwa maombi yako. Maombi yako ndiyo yaliyo na nguvu ya kukuvusha. Kujisema na kujitangaza kuna uwezo wa kukuvusha, lakini yuko mwanaume aliye hai, yuko baba anayetupenda. Vijana kati wanasema kwenye shida ulikuwa nasi, vijana kati wanasema kwenye raha pia umekuwa nasi. Katika jina la Yesu hakuna aliye kama Bwana na hata kuwepo tena. Hutashinda kwa kusema sema. Kuna wakati mwingine hao unaowaambia ndio waliotengeneza. Unapoendelea kusema sema ndivyo ambavyo unawapatia matokeo ya uharibifu wao. Unapoendelea kusema kwamba napita hapa na pale, hao unaowaambia ndio waliotengeneza vita. Kwa hiyo unawapatia matokeo ya kile walichokitengeneza. Watasema hapo sawa, tumeshafanikiwa. Kwa nini? Haukukaa mabatini, ulizani kama kusema ndiyo sababu ya ushindi wako, lakini kumbe maombi peke yake ndiyo yanayoweza kukuvusha mtumishi wa Bwana, ndiyo yanayoweza kukuvusha kwenye ndoa yako, ndiyo yanayoweza kukuvusha mahali pale unapita. Tegemea Bwana peke yake, usiwategemee wanadamu. Wanadamu wamebeba hila, wanadamu wamebeba magumu, wanadamu wanataka kuvunja moyo, wanataka kuua hata kama wakati wako wa kufa bado haujafika, wanakumaliza. Hawana huruma. Mwenye huruma ni Yesu peke yake, ambaye anakupenda, ambaye amekuacha hata leo. Wewe ndiye mwenye huruma na wewe, ambaye amekuacha hata leo, wewe ndiye mwenye huruma na wewe. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa kumtazama ni Yesu peke yake. Kwenye ujana ulio nao, wa kumtazama ni Yesu peke yake. Kuna wakati mwingine unaweza ukakutana na jambo, wazazi wako wakati huo hawezi kukusaidia, mchungaji wako hawezi kukusaidia wakati huo, wale unaoimba nao hawezi kukusaidia wakati huo, lakini yuko mwanaume wa siku moja, yuko Yesu mmoja, yuko Baba aliyekufa msalabani, yuko mfalme aliyekufa msalabani. Ila damu yake ilipomwagika tu alitununua watu wa kila kabila. Ninapenda Ufunuo anasema anastahili huyu aliyekufa kwa damu yake akamnunulia Baba watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, akawafanya kuwa wafalme na makuhani, na wanamiliki katika nchi.
Jue kusudi uliloitiwa na Mungu katika maisha yako. Lijue kusudi. Lijue kusudi uliloitiwa na Mungu katika maisha yako. Naomba tufungue kitabu cha Yeremia.
Lakini pia hata wewe mtumishi wa Bwana unatakiwa kujua ya kwamba mapenzi ya Mungu kukuweka hapa ni nini. Mapenzi ya Mungu kukuweka hapa ni nini? Hatujaja duniani ili kupuyanga tu, hatujaja duniani ili kucheza. Liko jambo Bwana ana mpango nasi. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Mungu alinipa neema ya kusimama Morning Glory. Namshukuru Mungu, babangu alinikumbuka pale. Nikawa ninaongea neno moja kwamba ukiangalia mitandaoni watu wanakufa. Kwenye maisha yetu ya kawaida watu wanakufa, watu wanapata ajali, tena vijana wanakufa kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Matangazo kila kuitwapo leo, fulani amekufa, yule amekufa. Lakini nikaongea neno moja, nikasema kutokana na kwamba wengine wamekufa, kutokana na kwamba wengine wameondoka, lakini kwa sababu tu wewe Mungu amekuweka kuwa hai, ana mpango na wewe. Anajua ya kwamba mwanangu hawezi kuondoka, maana lipo jambo ninatamani nifanye naye, maana lipo kusudi ninatamani nifanye naye. Kuna wengine walitegewa mitego, wamekufa, wameondoka, lakini wewe mitego ile ile ambayo umetegewa mpaka leo hii unaishi ni kwa neema ya Mungu tu. Kuna mwingine ulisemwa, ulinenewa mazito, muda mwingine ulikata hadi tamaa ya kuja kanisani. Nataka nikwambie usikate tamaa ya kumfuata Bwana, ile kwamba wanakusema Bwana ana mpango na wewe. Usikate tamaa, Bwana ana mpango na wewe. Usivunjike moyo kijana mwenzangu, safari bado inaendelea. Bwana ana mpango na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini wewe uishi wakati wengine wameondoka? Na mwingine ni shahidi kabisa, upo hapa, maadui zako mitego waliokutegea uliiona, mashimo waliokuchimbia uliyaona, uliyaona kabisa. Na sio tu kuyaona, unawajua, unawajua, unawajua. Lakini Yesu alisema hapana, nina mpango na mwanangu ana hawezi akaondoka. Ni kweli umemtegea mitego, Yesu akalipua hiyo mitego, akakuacha upite salama kwenye biashara yako, akakuacha upite salama kwenye ndoa yako, akakuacha upite salama. Yawezekana kuna wengine walitafuta kuiba hata mume wako, wanatafuta hata nafasi uliyo nayo, lakini Mungu anasema hapana, huyu mwanangu nina mpango naye. Kuna wakati mwingine inakuwa sio rahisi, inakuwa sio rahisi ukifikiria, ukitazama yale unayokutana nayo, ukiyatazama, sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Lakini jiulize, kuna wengine hata walikuwa hawana vita kama ya kwako, wameshaondoka, lakini wewe bado unaishi. Mungu ana mpango na wewe. Usikate tamaa mapema hivyo, usivunjike moyo mapema hivyo. Wakikwambia omba, wewe endelea tu kuomba, usivunjike moyo mapema hivyo. Wakikwambia kanisani, wewe njoo tu, usivunjike moyo mapema kiasi hicho. Haleluya, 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 haleluya. Kwenye ndoa yako usivunjike moyo mapema kiasi hicho, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninaomba ufungue kitabu cha Luka.
Kwanza kabisa ninatamani tuangalie mifano michache tu ya watu wachache kama wanne tu. Mtumishi wa Mungu, hebu nisikilize. Usiwe na ile akili ya juujuu kutoroka, hapana. Hebu naomba unisikilize kwa ufupi. Tuangalie tu mifano ya watu wachache ambao Mungu aliwapitisha kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi unapoendelea kusikiliza, wewe ambaye haujui umeitwa duniani kufanya nini, uwe unaanza kumwambia Yesu, na mimi nisaidie. Wewe ambaye unajua lakini bado haujaanza kutenda kazi, uinuke tena. Haijalishi ulikatishwa tamaa na maneno ya watu, haijalishi kuna watu walikwambia hauwezi, lakini ile tu unajua ya kwamba nimeitwa hapa, uinuke tena katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Luka, tutaanza kuangalia mfano wa baba yetu Yesu. Huyu Yesu aliyejitoa, huyu aliyeacha ufalme kule mbinguni, aliyeacha enzi akashuka kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Ninatamani tumwangalie huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari kuanzia wa 26, anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaanza sasa, ameshazaliwa. Anamwambia utachukua mimba, na maana sasa anaanza kutafsiri ni kitu gani anachombebesha Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Mariamu anabebeshwa nini kwenye hilo tumbo. Tafsiri ya kwanza, alikuwa anabebesha mtoto mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Wenye watoto wanaume, mtupungiane mikono kwa Bwana namna hii. Tupungiane mikono kwa Bwana namna hii. Wenye watoto wa kiume, tupungiane mkono kwa Bwana namna hii. Anasema utazaa mtoto mwanamume. Lakini ukianza mstari wa 32 anasema hivi, huyo atakuwa mkuu. Anaanza kulisema kusudi la huyo mtoto anayetakiwa kuzaliwa. Kusudi la kwanza, kusudi la huyo mtoto, sifa za huyo mtoto ambaye anazaliwa. Kwanza anasema atakuwa mkuu. Kitu cha pili anasema ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Jamani, Daudi alikuwa nani? Mfalme, si ndio? Unaangalia kazi ya pili, kitu ambacho Mungu amemwitia kuwa mfalme. Mfalme. Tena Daudi alikuwa mfalme wa Israeli. Yeye ni mfalme wa mataifa yote. Yeye ni mfalme wa weusi na weupe. Yeye ni mfalme wa warefu na wafupi. Yeye ni mfalme wa wembamba na wanene. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Yaani aliletwa lakini bado anaendelea kuwa mfalme. Hilo usilisahau. Bwana asifiwe. Anasema atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Sikiliza nikusikilizishe kidogo sasa kitu ambacho nilikuwa Ili sasa mimi na wewe tujifunze. Bwana asifiwe. Kuna neno nimesema, tulio na watoto wa kiume tupunge mkono. Watu wamepunga, si ndio? Mtoto wako wa kiume ni nani? Mtoto wako wa kiume ni nani? Unaposema ni mfalme, unatakiwa uwe na uhakika. Yesu amekwambia mwanangu, huyu mwanao ni mfalme. Mtoto wako wewe wa kiume ni nani? Habari zingine sitazisoma za Yohana, lakini ni mlango wa kwanza huo huo, nyuma kidogo kabla ya Yesu. Malaika alimtokea kuhani Zakaria akiwa yupo kwenye zamu madhabahuni. Alimwambia mke wako Elizabeth atachukua mimba, na anasema mtoto huyo atakapozaliwa wengi watamfurahia. Lakini anasema lengo la huyo mtoto kuletwa atakuwa mkuu, lakini anasema yeye ndiye atakayetengeneza njia kwa ajili ya kumwandalia Yesu anapokuja asihangaike. Lakini pia anaongea neno jingine, anasema huyo ataitengeneza mioyo ya Waisraeli wengi imrudie Bwana. Hilo ndilo kusudi la Yohana kuletwa duniani. Aliletwa ili kutengeneza mioyo iliyoharibika ya Waisraeli ili imrudie Bwana. Aliletwa duniani kwa ajili ya kumtengenezea Yesu njia ili atakapokuja awe na mahali pa kukanyaga. Haleluya, haleluya. Wewe umeitwa kufanya nini, mtumishi wa Mungu? Wewe umeitwa ufanye nini? Wewe duniani umeitwa ufanye nini? Una uhakika na huyo mtoto uliye naye Mungu amemuita aje afanye nini? Huyo mwanao wa kiume uliye naye, muda mwingine unajivunia hata kujivunia, lakini kumbe kuna watu ambao wanaona mbali, walishaona mtoto wako ni nani, wanajua huyu mtoto ni rais wa baadaye, wanajua huyu mtoto ni mtengeneza njia wa baadaye, wanajua huyu mtoto ni mchungaji wa baadaye. Walishachukua kila kitu ndani ya mtoto wako, kila kitu hakipo. Je, unajua umebeba mtoto ambaye amebeba nini ndani yake? Kama Yesu aliitwa kuwa mfalme, lakini zaidi kutukomboa wanadamu. Hilo ndilo kusudi kubwa, kutukomboa wanadamu na dhambi zetu. Wewe umeitwa uje ufanye nini? Wewe kijana mwenzangu umeitwa uje ufanye nini? Nataka nikwambie kitu mama ambaye umewahi kuzaa. Hebu angalia Mariamu anapewa mtoto anayeenda kubebeshwa ndani ni wa aina gani? Mtoto anayebeba kwenye tumbo lake ni nani? Wewe hiyo mimba ulivyokuwa unabeba, una watoto 7 sasa hivi, yuko hata mmoja uliyesikia kwamba ni nani wa baadaye? Mtu mama, kama unajua hamna shida, endelea kumshukuru Mungu. Lakini wamama ninawauliza, wamama wenzangu ninawauliza, yupo hata mmoja ambaye alisikia kwamba mwanangu unambeba huyo Gabriel ni kuhani wa baadaye? Yupo aliyesikia? Una watoto 7, katika hao watoto 7, je, unajua kila mtoto kusudi lake ni nini? Mimi nilikuwa namwambia Yesu, mimi nilikuwa namuuliza mama yangu mpaka alikuwa anapata hasira. Nilikuwa nasema hivi, mama, ulivyokuwa umenibeba tu, Yesu hapa ananifundisha neno la nafasi, nafasi niliyokuitia. Sijakuleta duniani kupoteza muda, nimekuleta duniani nina jambo na wewe. Hasa pale ambapo nakutana na vita zisizokuwa za kawaida. Kuna wakati mwingine wachawi wananitokea live, wananiambia tumetumwa kukuua, lazima tuondoke na wewe. Lakini pia naita jina la Yesu, Yesu ananitetea. Kuna siku nipo kwenye kongamano la maombi wilayani, Nimekuja kukuua. Amekuja kuniua tena. Lakini moyoni mwangu nikafikiri ninaye baba, ninaye mfalme. Nataka nikwambie, haijalishi watakusanyana kwa namna gani, lakini kama unajua uliyembeba huwezi kutetereka. Nikamwambia wamejaribu wengi, kwa sababu alipokuwa anakuja yeye kama hakuwa wa saba wa sita. Nikamwambia wamejaribu wengi lakini wameshindwa. Kuna wakati mwingine nilikuta tu nimechukuliwa, wachawi wamekaa wanakula nyama, afu wanasema nyama yako tumeitafuta sana we mtoto, leo hii lazima tukumalize. Afu naona wanakula nyama mwanangu, wana za wenzako zinaenda hivyo, za wenzako zinaenda hivyo. Sasa yale mambo yakawa yananipa hasira. Mungu, kwa nini mimi ni nani? Nikawa natafakari. Kuna wakati mwingine nawauliza wengine, hivi unapitaga na kwenye mambo ya aina gani kwenye maisha yako? Nikawa najiuliza, Mungu, mbona kuna mambo mengine ni magumu namna hii? Mimi ni nani? Pale ndipo ambapo nilianza kutafuta kujua mimi ni nani na ni kwa nini napita kwenye vita namna hii. Wengine wanaondoka, mimi bado Yesu anazidi kunishikilia. Nikamwambia Bwana, hapana, najua una mpango na mimi, najua una mpango na mimi. Haijalishi napita wapi, lakini Bwana una mpango na mimi. Yawezekana unajua nafasi yako na vita yako imekuwa sio ya kawaida. Usikate tamaa kiurahisi. Bwana ana mpango na wewe, ila kwamba bado unaishi. Yesu ana mpango na wewe, ila kwamba wengine wameondoka, wewe unaishi. Wachawi wako wapende. Kura nao la tano kabisa mwanangu, kwamba ninawapenda bure, kwa sababu kuna watu wengine katika maisha wanamtengenezea mtu mazingira magumu wakijua kwamba ni mazingira ya kummaliza, lakini hawajui kwamba haya mazingira magumu wanayotengeneza, wanatengeneza madaraja ya huyo mtu ili aweze kupita kiurahisi pale juu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, haya uliyotengenezewa inawezekana ni kwa sababu ya nafasi ulionayo. Usiogope, yafanye kuwa madaraja. Yesu anayatengeneza kuwa madaraja ya wewe kupita baadaye, ya wewe kupita baadaye. Acha kukata tamaa kiurahisi rahisi. Kuna wakati na kutu unapita kwenye vita, ukilala hapa madhabahuni unasema hey, hey, Yesu, hey, lakini sitakata. Namwambiaga Yesu sitakata tamaa, ninaomba unisaidie. Wewe unapopita kwenye vita huwa unamwambia nini Yesu? Huwa unamwambia kitu gani Yesu? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hatujaletwa kwa bahati mbaya, tumeletwa kwa kusudi, tumeletwa liko jambo ambalo tunatakiwa kufanya, tumeletwa liko jambo ambalo tunatakiwa kufanya. Mtoto wako ambaye Yesu amekupa hajaletwa kwa bahati mbaya. Yawezekana sasa hivi ni mlevi, yawezekana sasa hivi ni kahaba, yawezekana jana ulisikia amekamatwa ugoni na mume wa mtu, lakini nataka nikwambie neno la Bwana ya kwamba huyo mtoto hajaletwa kwa bahati mbaya, lipo kusudi la Bwana ndani yake. Ni vile tu adui anatafuta kukusononesha, lakini nataka nikwambie Paulo alikuwa Sauli muuaji, lakini mwisho wake ulikuwa sawa, haukuwa sawa na mwanzo wake. Lakini je, narudi, unajua mtoto wako ni nani? Unajua wewe ni nani? Ngoja nikumalizie ushuhuda huu. Nilikuwa namuuliza mama, nilivyoona hayo mambo, kuna wakati mwingine nikikaa nyumbani nakuta naona watu wamekuja kundi, wanapigiana simu. Sasa mimi nimekaa, wanasema jamani, mpo wapi? Ni Bwana amesharudi, amesharudi, inabidi tufanye haraka huyu mtoto, inabidi tufanye haraka tujue namna gani tunamaliza. Ameshaingia tayari, yuko nyumbani, tujue namna gani tunamaliza. Mko wapi? Nikasema Yesu, nini hiki? Nikawa namwambia mama, nikasema mama, hivi wewe ulivyokuwa umenibeba kwenye tumbo lako ulikuwa unaniombea nini? Kuna kitu chochote Mungu alikusemesha kwamba huyo mtoto unayembeba ni mtoto wa aina gani? Mama ananiangalia tu, haelewi.
Ghafla nilianza kunuka, natoa harufu isiyokuwa ya kawaida. Kuna shuhuda zingine mbaya kuzisikia, ila sikia. Darasani wananikimbia, kanisani wananikimbia. Nilikuwa nasali ushirika wa Imara kipindi hicho. Kanisani wananikimbia, nikikaa hivi wanamwambia wale watoto toka, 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 mnanuka, mnanuka, mnanuka. Lakini kumbe ninayenuka nimetulia. Ninanuka. Harufu kiniuliza inatoka wapi sijui. Labda kama una mpango wa kujua namna hii vita, piga magoti muombe Mungu. Ninanuka, natoa harufu. Kwenye gari nikikaa watu wanabana pua. Nikikaa kanisani watu wanabana pua, wanafanya hivi. Darasani wenzangu wanafanya hivi. Kwa hiyo ilibidi nisitishe masomo takriban kama mwaka mzima. Ninalia machozi. Mahali ninapokaa wakasema tumekuchoka. Ni afadhali tu uondoke usije ukafia mikononi mwetu. Nikasema Yesu, hata wote wajaponitenga, hata katika hili mimi ninakupenda. Wewe katika hayo unayokutana naye huwa unamwambia nini Yesu? Nikasema Yesu linauma. Nikipiga magoti na bingiruka mpaka kule. Nikiinuka hivi naambia nakupenda. Lakini ni zito hili. Jaribu hata kunibadilishia. Ninalia machozi. Ninaumia na kusononeka ndani ya moyo wangu. Katika hayo yote nikawa namwambia mama, Yesu alikwambia hata kitu kwamba huyu mtoto uliyembeba tumboni ni nani? Mama anasema hapana mwanangu. Nasema je, kuna maombi ambayo ulikuwa unaniombea? Akasema mwanangu, maombi niliyokuwa naomba nilikuwa nasema tu Mungu msaidie huyu mtoto. Lakini wewe ni mtoto peke yako ambaye ulivyokuwa unazaliwa tu, mimi nilinusurika kufa, wakanikimbiza, wewe wakakusahau huko ndani. Wanakimbia, mama yupo typical, hawezi. Nikaanza kumuuliza Yesu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Umenileta duniani kufanya nini? Ulimleta Yesu duniani aje tukomboe wanadamu na dhambi zetu. Ulimleta Yona duniani aje atengeneze njia. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 13, nenda kasome wote. Yesu anamtokea mke wa Manoa, baba yake Samson, anamwambia utachukua mimba, lakini angalia usitumie kileo. Mama uliye na watoto, ninaomba unisikilize sana hapa. Utachukua, yani kwa sababu kuna watoto wengine wanaweza wakawa wanapita kwenye vita, lakini kumbe kuna kitu ambacho ulizembea kipindi unabeba yule mtoto, kipindi unazaa yule mtoto. Inawezekana kuna mazingira ambayo Mungu alikuwa anayaandaa ili kusudi huyo mtoto uweze kumsaidia akiwa bado mdogo, aidha kwa kupitia kutoa sadaka kulingana na kile ambacho Mungu amembebesha, lakini haukufanya hivyo. Nataka nikwambie kipindi hiki anakutana na vita ambayo sio ya kawaida, na kuna wakati mwingine kama neema haitamjilia mtoto anaweza kapita au akafa akiwa yuko ndani ya vita, lakini ni nini? Kwa sababu yako mazingira Mungu alitamani uyatengeneze kwa ajili ya mtoto wako, lakini hayo mazingira hukuyatengeneza. Aidha labda Mungu ampe neema kama ambayo mimi niliona napita kwenye vita. Sasa napiga magoti Yesu, sasa hii ndio nini sasa Yesu? Naomba uniambie. Bwana akaanza kuniambia kwa habari ya nafasi, ijue nafasi uliyo nayo. Yesu hakula mpaka anafika mahali pale Golgotha, kuna wanaume walikufa, kuna watoto wa kiume waliondoka, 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 watoto wa kiume waliondoka. Haikuwa vita ya kawaida. Kwa hiyo kuna wakati mtoto wako Mungu anaweza akawa amembebesha kitu ambacho sio cha kawaida. Sasa unajiuliza, mbona huyu mtoto anapita kwenye vita isiyokuwa ya kawaida? Nafasi, nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi. Mungu Mwambia mke wa Manoa, mama yake Samson, utachukua mimba. Angalia usitumie kileo na wala usile kitu chochote kilicho najisi, kwa sababu huyo anayezaliwa ndani ya tumbo ni mtumishi wa Mungu, ni mnaziri wa Mungu, ndiye atakayesimama kwenye nafasi ya kupigana ili kusudi aweze kuokoa wana wa Israeli na mkono wa Wafilisti. Huyo anayezaliwa ni mnaziri wa Bwana, huyo anayezaliwa ni mnaziri wa Bwana, huyo anayezaliwa ni mnaziri wa Bwana. Angalia, usitumie kileo, kwa sababu kile ninachowekeza ndani yake kitaharibika. Kuna mama ulibebeshwa mtoto, yawezekana kuna vitu Mungu alikuwa anakutafuta ukae magotini kwa ajili ya huyo mtoto, lakini ghafla vile vitu havijawa kama vile Bwana alikusudia, kwa sababu haukupata muda na wakati mzuri wa kukaa magotini kwa Bwana, na huyo mtoto kile kitu Mungu aliwekeza ndani yake kilishaharibika. Sikiliza Manoa anachokisema. Mungu alipomtuma malaika akamtokea kama mara mbili mke wa Manoa, Samson, mama yake Samson. Manoa hakutaka kukubali, akasema huyo Mungu aliyekwambia nataka aseme nasi tukiwa pamoja. Haleluya. Lakini ghafla mke wa Manoa akiwa shambani, malaika anamtokea tena. Mama Samson anakimbia, anasema yule mtu amekuja tena. Ikabidi Manoa akimbie aende sasa akasikilize, lakini akakuta yule mtu anaongea mambo yale yale ambayo alimwambia mara ya kwanza, mke wako atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, atazaa mtoto mwanaume. Lakini angalia kileo usije ukatumia, kwa sababu huyo anayezaliwa huku tumboni, huyo anayezaliwa huku tumboni ni mnaziri wa Bwana. Unaona kitu ambacho Manoa anakisema, anasema Mungu basi ninaomba tutoe mwanambuzi, ninaomba tutoe mwanambuzi pamoja na unga, ili tujue kwamba huyo mtoto atakapozaliwa hayo unayoyasema yatakuwa sadaka. Yaani hajaishia tu kujua anabeba nani, lakini ametafuta kutoa sadaka ya kumlinda huyo mtoto. Unajua Mariamu alikuwa anaenda na Yesu hekaluni, wanaenda wanatoa sadaka huko. Je, ninarudi kwako kijana mwenzangu, baba, mama, mama mwenye watoto. Watoto wako wangapi unajua makusudi ya Mungu ndani yao? Je, iko hata sadaka uliyotoa inayowalinda hao watoto kwenye hiyo vita unayokutana nayo? Kipo hata kitu ambacho kimesimama kama ulinzi kwa ajili ya hao watoto? Haya, unajua kusudi la Mungu kwa mtoto wako. Iko sadaka ambayo umetoa inayoachilia ulinzi mahali pale. Kuna neno moja baba alisema Yesu tu mwenyewe alitoa sadaka ya damu yake. Alafu wewe unataka upite kiurahisi rahisi tu. Nilisema wewe Yesu nisaidie, nisiwe baili wa sadaka. Kama Yesu tu mwenyewe alitoa sadaka. Yesu alitoa sadaka. Je, unajua mtoto? Mungu aliumia. Sio kwamba alikuwa haumii kwa ajili ya mtoto wake. Alikuwa anapata maumivu makali, lakini alisema yani ili nikomboe huu uzao, ni lazima nimwage damu ya mwanangu. Watu wa ufalme wa giza ambao hawana hata nafasi Inawezekana nafasi zao nao hawazijui, wanaenda kwa waganga, wanawaambia watoe watoto wao sadaka. Mganga anawaambia leta ng'ombe, leta mbuzi, ili kusudi tu uweze kufanikiwa hapo kwenye siasa. Wewe mtoto wako hata sadaka hujawahi kumtolea. Ni nini kinachosimama kumlinda? Tena mbaya kabisa, hata maombi ya kuombea hicho kitu kilicho ndani ya huyo mtoto wako hauna. Unadhani mtoto wako atapona kwenye ulevi? Unadhani mtoto wako atapona kwenye uzinzi? Sio rahisi. Kwa sababu sasa ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amewekeza ndani yake, ghafla adui ameingilia kati. Kwa nini? Akitazama anaona hakuna maombi ya kulinda huyo mtoto. Akitazama anaona hakuna sadaka ya kulinda huyo mtoto. Akitazama anaona hakuna mwanambuzi kama aliyekuwa anasimama kumlinda Samson, hayupo. Kwa hiyo adui anapata uhalali tu, mtoto wako ghafla anaharibika. Nasema mtoto wangu alikuwa na akili tu nzuri shuleni, lakini akili zake hazipo. Sasa hivi anakuja tu haeleweki, anacheza cheza. Kuna watu usiku na mchana wanaenda kwa waganga, ninataka mtoto wangu awe na akili. Mganga anamwambia mwambie mtoto wako akaibe tu ile biki, ile biki ya yule mwenye akili, anachukua ile biki anaenda nayo, anaenda kuimbilizia, au akaibe daftari. Hauna maombi ya kulinda mtoto wako, hauna sadaka ya kulinda mtoto wako. Nataka nikwambie, mtoto wako lazima aharibikiwe tu, mtoto wako lazima apotee tu. Kwa nini? Hakuna nguvu inayosimama kama ulinzi wa kulinda huyo mtoto. Fahamu, hamna shetani anapoweza kushindwa kupenya ila pale kwa yule aliyejidhabihu mbele za Bwana. Hamna mahali anashindwa, shetani anashindwa kwenda, ila pale ambapo mtu amejidhabihu mbele za Bwana. Ukipeleka watoto wako international, walinde kwa sadaka. Kama haujui ni nini ambacho Bwana amewekeza ndani yao, nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, walinde kwa sadaka na maombi. Kama haujajua, piga magoti, mwambie Yesu. Wewe ng'ang'ana tu na Mungu. Mungu, kama ulimtokea Mariamu ukamwambia huyo anayezaliwa atakuwa mkuu, je, mimi mtoto wangu atakuwa nani? Ofa kwetu vijana, mimi na wewe ambao bado hatuna watoto, angalia uzao wako. Kuna wengine ndio mnaolewa sasa hivi. Juzi niliongea nikasema inawezekana kuna mwingine anasema huyu mtoto sasa anaongeaje haya mambo hata mtoto hana? Anaongeaje haya mambo hata mtoto hana? Sasa ndio Mungu amenipa somo, kwa hiyo niliache, kwa sababu wewe unasema hata mtoto sina. Nataka nikwambie, kama unajua unaye mtoto, kama unajua unaye mtoto na haujui kitu kilicho ndani yake, piga magoti tena ukimtolea na sadaka. Yesu amenifundisha kitu kimoja cha ajabu kwa vijana. Ananiambia, kijana, unajiandaaje kwa ajili ya kuyabeba majukumu yaliyo mbele yako? Tumesoma neno hapa, mmeandikiwa vijana kwa sababu mnazo nguvu. Umeandaa nguvu ya kiasi gani ya kubeba majukumu yaliyo mbele yako? Kuna wengine wapo humu wameitwa kuwa wabunge, lakini wameacha nafasi zao. Nafasi za ubunge zinakaliwa na watu ambao hata hawahusiki, ila wenyewe wamekaa tu wanachana mikeka. Wanasema wanachana mikeka. Unajua juzi nilikuwa hapa naomba, Yesu akaniambia andika hiki kitu, nimekiandika kabisa. Anasema vijana wengi, iko wapi hili jambo? Imefika hatua vijana wengi kwa sasa wanashinda kwenye guruguru kuchana mikeka, sijui nini. Hatukatai, lakini je, unasikia sauti ya Mungu inasema nini kwenye hiyo mikeka unayoichana?
Guruguru kijana. Je, kuna sauti ya Mungu unayosikia kwenye hiyo guruguru? Kuna sauti ya Mungu imekuita kwamba mwanangu, nimekuita kuja kucheza guruguru? Nilikuwa na dada Ruthi, yuko wapi? Atakuwa ametoka, yule pale. Siku ile ananunua vitu pale, nakuta watoto wadogo, watoto wadogo, taifa la kesho, wamejaa pale kwenye guruguru. Nikasema dada, tunafanyaje na watoto namna hii? Tulikuwa na dada, nikasema dada, cheki watoto ni wadogo hawa maskini, wapo kucheza guruguru, wamepata vimia mbili mia mbili, wanang'ang'aniana hiyo vimia mbili, hatugawane, hatugawane. Huyo mtoto ndiye tunayetegemea mchungaji wa kesho, ndiye tunayetegemea mwalimu wa kesho, ndiye tunayetegemea awarejeze watu kwa Bwana, lakini leo anacheza guruguru. Ni kwa namna gani tunaweza tukamrejeza huyo mtoto kama tusipoomba kina mama? Yaonekana mtoto wako anashinda kuchana mikeka na amechana mikeka mpaka imemchana, na hela nyumbani hajarudi nazo, ila imechana mikeka, ameshika na kichwa sasa pale. Unamwambia mwanangu ile mama, mambo tu ya kawaida, kumbe mikeka imemchana. Mikeka imemchana. Ni kitu tu cha kawaida. Wanakuambia sijui mikeka, mkeka sijui nini, unasikia mikeka sijui bo, sijui ba nini. Mtumishi wa Mungu, unasikia nini kwenye hiyo kuchana mikeka? Unasikia nini? Sauti ya Mungu inakuambia nini? Mungu anakuambia nini kwenye hiyo mikeka unayoichana? Kuna mwingine mpo mtu kabisa, na unajua wewe ni fundi mzuri wa kuchana mikeka, unajua wewe ni fundi mzuri wa kucheza mabona sijui manini, lakini unasikia nini? Yesu ameniambia neno moja asubuhi, amesema maana ya mwanadamu yeyote imefungwa kwenye kusudi. Maisha yako ili yaonekane kuwa na maana yamefungwa kwenye kusudi la Mungu. Je, umekaa kwenye kusudi la Mungu? Kijana mwenzangu, umeandikiwa tena, mmesoma hapa wenyewe. Nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Je, kuna kiwango cha nguvu hata kidogo ambacho umekiandaa kwa ajili ya kubeba majukumu yaliyo mbele yako? Umewaona watu walio bungeni sasa hivi? Ni watu wazima wale, vijana ni wachache. Je, tutapata wapi akina Danieli wa kesho watakaokaa kwenye nafasi za ubunge? Tutapata wapi akina Yusufu wa kesho kama tutashinda kucheza mabonanza? Haya, vijana hatuchezi mabonanza. Hapo tufanye kama vijana hatuchezi mabonanza. Haya, tumeandaa nguvu kiasi gani? Tumeandaa nguvu kiasi gani vijana wenzangu ya kubeba majukumu yaliyo mbele yetu? Unadhani hao walio wabunge watakuwa wabunge milele? Unadhani hao walio wachungaji watakuwa wachungaji milele? Kuna watu ambao wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kuchunga. Kuna watu ambao wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kukaa bungeni. Nataka nikwambie kitu kimoja, maana halisi ya mwanadamu imefungwa kwenye kusudi. Kuna wakati yawezekana kabisa huwa unasikia Yesu anakuambia wewe upo kwenye siasa, ni kweli unaimba kwaya, lakini mwanangu, nimekuweka kwenye hii nafasi. Siasa sio Piga ngoma, piga sana. Lakini kama Mungu hajakuweka hapo, unaendelea kuimba kwaya, imba kwaya, simama na kwenye nafasi yako pia. Kwa sababu unatakiwa kujua ukiwa kwenye kwaya, ujue nafasi yako ni nini mahali hapo. Kijana mwenzangu, umejiandaaje kwa ajili ya kubeba majukumu yaliyo mbele yako? Unawaandaaje watoto wako kuwa marais wa kesho? Mimi huwa naumia sana, sema Yesu nisaidie. Ina maana sisi watoto wetu tunawaandaa tu kuwa walevi. Baba siku moja alisema kwa wachungaji tumetosha, nendeni huko msimame kwenye nafasi hili na mimi niwe mheshimiwa humu ndani. Niliumia sana lile neno. Nikasema Yesu, mbona tupo wengi? Ina maana waheshimiwa humu hamna. Wanasema waziri fulani ana serikali pale kwenye kanisa lile analoongoza mama. Wapo humu baba, lakini wamejificha. Nafasi zako, nafasi yako umeiacha, eti unaogopa utakufa. Nataka nikwambie, ukienda bila Bwana kweli utakufa. Lakini ukienda kwa sababu ya kuijua nafasi yako aliyokuitia Bwana, utasimama na Bwana. Hata wakijaribu kukua hawatakuwa. Sikia mtumishi wa Mungu, Danieli ilifika hatua kwa sababu ya nafasi yake, kwa sababu ya nafasi yake Daniel alidumbukizwa mpaka kwenye matundu yale ya simba, lakini kwa sababu alikuwa na Bwana, wale simba hawakumlalua. Kwa sababu alikuwa na Bwana, alirudi tena kwenye nafasi, na zaidi tena akawa na cheo kikubwa kuliko kile. Kwani Yusufu hakutupwa jela? Yusufu hakutupwa jela? Si alitupwa? Lakini je, si alikuwa na Bwana? Kwani Mungu alimwacha jela? Mungu alimwacha jela? Mbona vijana mnijibu? Hapa natamani vijana mnijibu. Sio wazee wale kuanzia miaka 50, 45, 49 kushuka chini. Nyie ambao ni vijana wa kesho, ambao Bwana amewaamini mshike nchi, ambao Bwana amewaamini mkae kwenye kanisa mkiomba, ambao Bwana amewaahidi, amewawekeza kitu ndani yenu kwa ajili ya taifa hili. Ndio anaotamani kumnijibu. Yusufu alibaki jela? Kwa nini wewe Mungu amekuita kwenye siasa unaogopa? Kwa nini wewe Mungu anakuambia kaa kwenye siasa, ndiyo nafasi yako, nimekuweka hapo, kwa nini unaogopa? Uko tu chuoni unasikia Mungu anakuambia lakini nafasi yako mwanangu, nataka uje kuwa waziri mkuu ili usimame kuyafanya yaliyo mapenzi yangu. Naomba tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22. Hebu nisikilize kijana. Huyu ni Daudi. Alipokuwa anaitwa alikuwa ni kijana. Ninatamani tu kijana hapa unisikie. Alipokuwa anaitwa alikuwa ni kijana. Alikuwa ni kijana. Kuna mtu Mungu anaongea naye siku ya leo. Na unajua kabisa tena leo hii nipo kwa ajili ya siasa zaidi. Kuna mtu Mungu amemweka kwenye siasa lakini anawaza nitakufa nikikaa huko. Nataka nikwambie maisha yako yatapauka. Hata kama utanichukia, lakini mimi kwa sababu naambiwa niseme. Lakini kuna mtu umeitwa kwa ajili ya siasa na unakimbia. Yesu anakuambia hivi, simama kwenye nafasi yako. Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu tena aliyependwa, lakini aliwekwa kwenye siasa kuwa mfalme. Ukisoma kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22, anasema hivi: na alipokwisha kumwondoa huyo, tunamaliza hivi. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu Yote. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninaongea kichwa nilisema lijue kusudi ulioitiwa na Mungu. Kusudi la Mungu ni wazo. Wazo la Mungu. Ndani ya Mungu anawaza kwamba ninatafuta mfalme, lakini hivi hili wazo langu la ufalme hili niliwekeze kwa nani? Kwa Daudi. Yaani lile wazo akishakuwa nalo, yaani kusudi la Mungu ni wazo la Mungu kwenye maisha yako. Wewe ndio hilo ndio nataka nang'ang'ana ujue wewe wazo la Mungu kwenye maisha yako ni nini? Wazo la Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu mwingine huko hapa una wazo la kuwa na duka, lakini lile wazo linapoendelea kupiga kelele kule ndani, unaanza kutafuta ni mahali gani niweke duka sasa, ni mahali gani niweke duka sasa, ni mahali gani niweke duka. Ndivyo ilivyo kwa Mungu kwamba ngoja kwanza hapa kwenye vyumba vya Moravian hivi nikaweke duka langu hapo, ili paweze kuniletea faida, ili paweze kuniingizia kipato. Mungu alikuwa anamwambia Samueli ya kwamba kwa sababu mtumishi ni mfalme Sauli, ni Sauli ambaye alimkosea Mungu mpaka Mungu akaamua kumwinua Daudi. Alimwambia aende sehemu akaue watu pamoja na wanyama. Yeye akabeba ng'ombe wanono wanono pamoja na vitu vingine eti kwa ajili ya kwenda kumtolea Bwana. Lakini Mungu akamkataa kwa sababu hiyo. Akasema nimejitwalia mfalme kwenye nyumba ya Yese ambaye atayafanya yote yaliyo mapenzi yangu. Yako mapenzi ya Bwana ambayo Mungu amewekeza ndani yako, lakini je, unayafanya? Ukisoma Mhubiri 6:3 anasema mtu baba akizaa watoto 100 asipate matunda. Neno baya sana hili. Nikiwa nalisema huwa nacheka, afu huku moyoni huwa naumia. Anasema baba akizaa watoto 100 asipate faida, asinufaike na chochote kwa ajili ya wale watoto. Mimi naona ni afadhali mimba iliyoharibika. Mungu anakutazamaje? Anakutazama kama afadhali mimba iliyoharibika, au anakutazama kama mtoto uliyesimama kwenye kusudi? Anapochungulia anakuona umesimama kwenye kusudi. Anapochungulia anakuona unafanya yaliyo mapenzi yake, au wewe tu ndio umekuwa ni wa kuwapiga wenzako? Leo umempiga huyu, kesho huyu anaumia kwa ajili yako, kesho kutwa huyu anaumia kwa ajili yako. Yaani wewe kwenye kanisa haueleweki, kazi yako ni nini? Tu unachojulikana ni kuwaumiza wenzako. Nataka nikwambie na wewe utadaiwa. Endelea sana kuwavusha wenzako, afu wewe umebaki kama daraja hilo la hapo Iringa pale pale miaka yote. Maana kuna watu wengine ndio hicho tu walicho nacho kwenye kanisa. Hata ukimuuliza upo kwa ajili ya nini, hana majibu ya kukupa. Mungu anakutazamaje? Kijana mwenzangu, nimekuambia kwa habari ya majukumu yaliyo mbele yako. Unayajua majukumu yaliyo mbele yako? Unajua Mungu amekuleta duniani ufanye nini? Unajua kitu gani Mungu anataka ufanye? Unajua ni nini ambacho Mungu amekuitia? Na kama haujui, ina maana kama haujui hakuna ulichokifanya. Wewe ni miongoni ambao Bwana anawatazama kama afadhali mimba zilizoharibika, kama afadhali watoto waliofia leba, kama afadhali watoto waliofiwa kwenye upasuaji, kwa sababu wale walikuja duniani lakini hakuna chochote walichokifanya zaidi tu walikufa. Sasa kuna utofauti gani na wewe? Kama Yesu anakutazama haoni matunda, kama Yesu anakutazama haoni chochote, Yesu anakutazama tu kama mimba iliyoharibika, kama mimba iliyoharibika. Mtumishi wa Mungu, hebu ichukie hiyo hali. Wewe unamwambia Yesu nisaidie. Ni kweli kuna majira natamani kufikia, lakini je, viwango sijafika. Ninakaza buti ili niweze kufika. Mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akubebe mimi na wewe. Mtumishi wa Mungu, usikubali kukaa kwenye hali ya mazoea, usikubali. Yesu endelee kutazama kama afadhali.
Tafuta kujua. Tafuta kujua dadangu. Tafuta kujua. Haijalishi umezalishwa nyumbani, lakini Paulo alikuwa ni muuaji, ila Yesu alimuweka kwenye nafasi. Hata kama wanakuona umechakaa, Yesu anaweza kukuuisha tena na kukuweka panapo nafasi. Hata kama wamesema huyo ni malaya, Yesu ana uwezo wa kukuuisha na kuweka panapo nafasi. Hata kama iko nafasi yako ulikuwa nayo, lakini baada tu ya kupata mimba wanakudharau, wanaona hauna maana. Yesu ana uwezo wa kukurejesha tena na kukuweka panapo nafasi. Hata kama haujui, inawezekana nimefundisha na ndani yako unajua una watoto 7 na hata mmoja haujui kusudi la Mungu ndani ya huyo mtoto ni nini. Nisikilize mama yangu, Yesu ana uwezo wa kurejesha kile kilichopotea kwa mtoto wako, akawekeza kusudi lake tena, akawekeza kusudi lake tena. Usikate tamaa, acha kuvunjika moyo kwa ajili ya watoto wako. Haijalishi jana umesikia mtoto wako ameshikwa mkono, lakini Yesu mwana wa Adamu ana uwezo tena wa kurejesha kile kilichoibiwa ndani ya mtoto wako. Ana uwezo wa kumbadilisha huyo mtoto wako unayelia naye kila siku ya kwamba huyu ni mlevi, huyu ni mlevi, huyu ni mlevi, huyu ni mlevi. Yesu ana uwezo wa kumhuisha tena. Haleluya, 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 haleluya. Kama kuna mmoja ananielewa, ninatamani apige kigelegele tena kwa Yesu. Shangilia tena Bwana Yesu. Shangilia tena Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Wewe uliyeitwa kwenye siasa, usikimbie. Usikimbie. Nenda kafanye cha Bwana. Nenda kasimame kama Yusufu alivyosimama. Wewe uliyeitwa kwenye siasa, wewe hapo uliyeitwa kwenye siasa, nenda kafanye, nenda katimize kitu cha Bwana. Wewe hapa uliyeitwa kwenye siasa, nenda katimize kitu cha Bwana. Nenda kasimame kwenye nafasi ya Danieli. Nenda kasimame. Danieli alisimama na Bwana, hakufa kwa sababu Bwana alikuwa ndani yake na alijua kile alichokiwekeza lazima tukifanye kazi. Nenda kasimame kwenye nafasi ya Bwana, usikimbie. Wewe uliyeitwa kwenye siasa, nenda kafanye utumishi huo kwa ajili ya Bwana. Yameisha. Ninawapenda. Yesu anatunza. Ninaomba tusimame juu. Tutaenda kuomba toba. Mama mwenye watoto, utamlilia Bwana Mungu, nisamehe. Ni kweli mtoto wangu hata mmoja sijui ni nani. Inawezekana ndio maana wananisumbua hata leo. Ninaomba rejesha nafasi. Ninaomba uniambie huyu mwanangu wa kwanza ni nani na wa pili ni nani. Ninaomba uniambie. Hata kama imefika hatua wamekudharau kwa sababu ya watoto wako, wewe hilo usilitazame. Ng'ang'ana kwa Bwana, mwambie Bwana, ninaomba unisaidie. Yawezekana wewe ni kijana, hata nafasi yako hauijui. Mungu anakutazama kama mimba iliyoharibika. Mwambie Bwana, ninaomba toba. Mwambie Bwana, ninaomba rehema. Mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Lakini zaidi natamani kujua mimi ni nani. Na inawezekana muda mwingine unapita kwenye vita kali, Mungu tu anakutafuta ujue wewe ni nani ili aanze kutembea na wewe, ila wewe unamchelewesha. Ndio maana vita hazikomi. Tutaenda kumwambia Bwana, tunaomba toba, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu.